Habari ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV. Leo ni siku nyingine tena ambayo nimepata wasaa wa kuweza kukuletea makala ya namna ambavyo unaweza kuwalisha nguruwe chakula ambacho kinaweza kikaongeza maziwa ya kutosha kwa nguruwe ambaye ana vitoto vidogo vidogo au ana vitoto vidogo. Moja kati ya changamoto ambayo imekuwa ikiwakabili wafugaji wengi hasa wa maeneo ya pwani ambapo kuna ukame ni upatikanaji wa chakula cha kutosha cha kumlisha nguruwe wakati anapokuwa amezaa. Ikumbukwe kwamba nguruwe anapozaa analishwa chakula kingi cha kutosha kulingana na watoto anaokuwa nao ili kuweza kumfanya asiweze kudhoofika wala asiweze kukonda wakati ananyonyesha watoto. Ulishaji wa nguruwe unategemea pia kiwango au idadi ya watoto aliokuwa nao. Sasa leo tutakwenda kujifunza na kuangalia namna ambavyo unaweza ukatumia majani mbalimbali kwa ajili ya kuwalisha nguruwe. Nguruwe anakula majani ya aina tofauti tofauti kutokana na mazingira alikuwa nayo. Leo nitakuelezea aina 10 za majani ambayo nguruwe anayapenda sana na anapokula yanaongeza maziwa kwa wingi sana. Aina ya kwanza ni majani aina ya matembele pori. Matembele pori ni majani ambayo yanafanana sana na matembele na wakati mwingine unaweza ukafikiri ni matembele. Haya ni majani ambayo nguruwe ukimpa anakula, anayala sana na yanaongeza maziwa ya kutosha, na akishakula majani hayo huwa anakunywa maji mengi sana ambayo yanamsaidia katika kunenepa. Kumbuka kwamba nguruwe anahitaji kunywa maji mengi sana kuliko hata chakula. Maji kwa nguruwe ni muhimu sana kuliko hata chakula. Kwa hiyo kama upo maeneo ya pwani, majani hayo huwa ni mengi sana, yanapatikana maeneo ya mabwawa, mito na maeneo mbalimbali. Aina ya pili ni majani ya mihogo. Majani ya mihogo ya maeneo mengi sana kama milima ya Uluguru na maeneo mbalimbali ambapo wanalima mihogo huwa yanapatikana sana. Majani ya mihogo unaweza kuyatumia pia kumlisha nguruwe kwa maeneo ambayo chakula ni adimu, hasa pumba za kutosha. Kwa hiyo ukawa unatumia asubuhi unawapa majani, lakini jioni ukawa unawapa pumba ili chakula kiweze kutosheleza. Lakini aina ya tatu ni majani ambayo kwa watu wa pwani tunayaita chunga. Chunga ni majani ambayo wakati mwingine yanatumiwa kwa mboga kwa maeneo mbalimbali. Chunga ukichuma wanakula sana. Nguruwe wanakula majani ya chunga na huwa yanasababisha maziwa kuwa mengi sana, hivyo mtoto huweza kunyonya na kupata maziwa mengi ambayo hayawezi yakasababisha vitoto kuzofika. Na chunga huwa zinapatikana kwa maeneo mbalimbali, lakini pia hata maeneo ya Kigoma, maeneo ya Morogoro, tunaweza ukazipata hizo chunga na ukaweza kuwalisha wanyama wako na wakanenepa na wakanawiri. Aina nne ni majani ambayo tunayaita koroga. Koroga ni majani ambayo huwa yanatambaa chini. Kwa maeneo ya huku tunayaita koroga, na ni majani ambayo huwa yanatambaa, yanakuwa laini sana, lakini pia nguruwe huwa anayapenda sana. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo pia kuna ukame yanapatikana maeneo ya mabondeni, bwawani pia unaweza kuyapata, unaweza kupata koroga na ukawalisha nguruwe na nguruwe wako wakanenepa sana, wakanenepa sana. Aina ya tano ni majani ambayo kwa Kiswahili tunayaita kwakwala. Kwakwala ni majani ambayo yanataka kufanana na mchicha, lakini si mchicha. Ni majani ambayo kwa maeneo kama ya Morogoro yanapatikana maeneo ambapo wamelima mahindi pale, unaweza kuyapata. Kwakwala ukiwalisha nguruwe wanakula na wanashambulia sana na yanaongeza sana wingi wa maziwa.
kwa nguruwe. Lakini pia aina ya sita, unaweza ukawalisha nguruwe wako cabbage. Cabbage ni mabaki yale ya cabbage. Nguruwe wanapenda sana cabbage. Unaweza usiamini, lakini wanakula sana cabbage. Kwa hiyo ukipata sehemu ambapo watu wamelima cabbage na ukajiridhisha kwamba hakuna dawa au chemical ambazo zimetumika mahala pale, unaweza ukawalisha nguruwe wako majani ya cabbage na nguruwe wakanawiri sana. Lakini pia nguruwe wanapenda sana kula mchicha. Hiyo ni aina nyingine ambayo unaweza ukawalisha. Hiyo ni aina ya saba ambayo ukimlisha nguruwe anapenda sana. Kwa hiyo unaweza ukamwaga mchicha maeneo, ukawa na matuta mengi sana ya mchicha ambayo unaweza kuwa unang'oa, unawalisha nguruwe wako na nguruwe wakanenepa na wakanawiri sana, na ukawa umepunguza gharama ya chakula kwa maeneo ambayo kuna changamoto ya upatikanaji wa mashudu, pumba za mahindi au pumba za mpunga.
Moja kati ya mambo muhimu sana nguruwe
Lakini pia aina ya nane ni majani ambayo ya migomba.
hakikisha
Majani ya migomba yanapatikana maeneo mbalimbali. Migomba inapatikana maeneo mbalimbali nchini Tanzania. Kwa hiyo yale majani unaweza ukayakatakata vizuri, ukiyakatakata vizuri ukimulisha nguruwe wako, nguruwe anaweza kuyatumia vizuri sana.
kunyonya maziwa ya kwanza. Hii hufanya kuchangamka, kupata antibiotics inayoweza kusaidia.
Aina ya tisa ni majani ambayo yanapatikana maeneo ya mabondeni, hasa bwawani.
Lakini usisahau baada ya siku 3 muhimu sana kuhakikisha kwamba vitoto vinakatwa meno, lakini pia vinadungwa sindano kwa ajili ya
Jina lake sijalielewa vizuri, lakini ukichungulia hapa kwenye video unaweza kuyaona majani ambayo yana aina tofauti tofauti.
iron. Iron ni dawa ambayo inasaidia watoto vidogo vya nguruwe, kwa sababu vitoto vinapokuwa vimezaliwa mara nyingi vinakuwa havina mafuta ya kutosha, kwa hiyo baridi huweza kuvisumbua.
Lakini aina ya 10 ni majani ya viazi vitamu. Viazi vitamu.
Kwa hiyo ni muhimu sana ukadunga sindano hiyo kwa ajili ya kuongeza joto.
Majani ya viazi vitamu yale ni majani ambayo wakati mwingine tunaita milando. Milando ukiwapa nguruwe wanakula sana na yanaweza yakachangia katika ongezeko
Lakini pia lazima uhakikishe kwamba unaweka utaratibu Huyu nguruwe aina ya white boy ambaye amezaa vitoto minne na bado wanaendelea
la maziwa kwa nguruwe wako. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Nemi TV, changamoto ya ufugaji imekuwa ikiwa ni chakula, upatikanaji wa chakula katika maeneo mbalimbali.
vizuri kabisa. Ufugaji mzuri si binadamu.
Kwa mfano katika maeneo ya Morogoro, Morogoro Kusini kunakuwa na jua kali sana kiasi kwamba
Ya kwanza ambayo ya
chakula kinagombaniwa sana na wafugaji wengi, ukizingatia kwamba ni mikoa ya wafugaji.
wanaweza kusaidia kuepuka
Kwa hiyo changamoto ya upatikanaji wa chakula cha kulisha mifugo kama vile nguruwe inakuwa ni changamoto kidogo.
kupata virutubisho vinavyohitajika kwenye mwili.
Kwa hiyo ukiwazoeza nguruwe kula aina mbalimbali za majani inasaidia sana katika kupunguza koroga. Kwa hiyo unaweza ukaona nguruwe kama hawa hapa wa mfugaji huyu ni mfugaji ambaye anawapa majani asubuhi, lakini anawapa pumba jioni. Kwa hiyo unaweza ukaona nguruwe kama hawa hapa ambao wana miezi 4 sasa wakiwa wanaenda vizuri. Naomba uniandikie komenti zako na pia ushauri, lakini pia kama una jambo la kuweza kushare usisite kuniandikia kwenye channel yetu hii ya Nemi TV. Asante sana.
Moja kati ya mambo muhimu sana ya kuzingatia nguruwe anapokuwa amezaa watoto ni kuhakikisha unasimamia zoezi la kunyonyesha vitoto hivyo mpaka vitoto vyote uhakikishe vinanyonya maziwa ya kwanza. Hii hufanya vitoto vilivyozaliwa viweze kuchangamka, lakini pia viweze kupata antibiotics inayoweza kusaidia ukuaji. Lakini usisahau ya kwamba baada ya siku 3 ni muhimu sana kuhakikisha kwamba vitoto vinakatwa meno, lakini pia vinadungwa sindano kwa ajili ya kuwapa iron. Iron ni dawa ambayo inaongeza joto kwa vitoto vidogo vya nguruwe, kwa sababu vitoto vinapokuwa vimezaliwa mara nyingi vinakuwa havina mafuta ya kutosha, kwa hiyo baridi huweza kuvisumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana ukadunga sindano hiyo kwa ajili ya kuongeza joto kwa vitoto vya nguruwe.
Lakini pia lazima uhakikishe kwamba unaweka matandiko.
Huyu ni nguruwe aina ya Large White ambaye sasa ameshazaa vitoto 8 na bado anaendelea kuzaa. Vitoto vimezaliwa vikiwa na afya nzuri kabisa. Huyu inaonekana ni mzazi mzuri Large White, lakini mbegu imechanganya. Vitoto vinanyonya maziwa ya kwanza ambayo yana colostrum yenye uwezo wa kuzuia magonjwa mbalimbali, na hapo lazima uhakikishe vitoto vyote vinanyonya kabisa, na hakikisha vitoto vyote vina.
Picha ya nguruwe hiyo. Tena picha ya nguruwe tena. Hebu nione baba, nione baba. Hii picha ya nguruwe mabanda yo. Hii mweusi kichwa huyu hapa huyu mweusi. Na hadi yule kule mweusi kuna bana mwingine.
Kati ya mambo muhimu sana ya kuzingatia nguruwe anapokuwa amezaa watoto ni kuhakikisha unasimamia zoezi la kunyonyesha vitoto hivyo mpaka vitoto vyote uhakikishe vinanyonya maziwa ya kwanza. Hii hufanya vitoto vilivyozaliwa viweze kuchangamka, lakini pia viweze kupata antibiotics inayoweza kusaidia ukuaji. Lakini usisahau ya kwamba baada ya siku 3 ni muhimu sana kuhakikisha kwamba vitoto vinakatwa meno, lakini pia vinadungwa sindano kwa ajili ya kuwapa iron. Iron ni dawa ambayo inaongeza joto kwa vitoto vidogo vya nguruwe, kwa sababu vitoto vinapokuwa vimezaliwa mara nyingi vinakuwa havina mafuta ya kutosha, kwa hiyo baridi huweza kuvisumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana ukadunga sindano hiyo kwa ajili ya kuongeza joto kwa vitoto vya nguruwe. Lakini pia lazima uhakikishe kwamba unaweka matandiko.
Huyu ni nguruwe aina ya Large White ambaye sasa ameshazaa vitoto 8 na bado anaendelea kuzaa. Vitoto vimezaliwa vikiwa na afya nzuri kabisa, ikiwa inaonekana ni mzazi mzuri wa white, lakini mbegu imechanganya. Vitoto vinanyonya maziwa ya kwanza ambayo yana colostrum yenye uwezo wa kuzuia magonjwa mbalimbali, na hapo lazima uhakikishe vitoto vyote vinanyonya kabisa. Na hakikisha vitoto vyote vina.
Picha ya nguruwe hiyo. Tena picha ya nguruwe sana. Hebu nione baba, nione baba. Hii picha ya nguruwe mabanda yo. Hii mweusi kichwa wako hii mweusi. Na aliye kule mweusi kuna bana mwingine.
Moja kati ya mambo muhimu sana ya kuzingatia nguruwe anapokuwa amezaa watoto ni kuhakikisha unasimamia zoezi la kunyonyesha vitoto hivyo mpaka vitoto vyote uhakikishe vinanyonya maziwa ya kwanza. Hii hufanya vitoto vilivyozaliwa viweze kuchangamka, lakini pia viweze kupata antibiotics inayoweza kusaidia ukuaji. Lakini usisahau ya kwamba baada ya siku 3 ni muhimu sana kuhakikisha kwamba vitoto vinakatwa meno, lakini pia vinadungwa sindano kwa ajili ya kuwapa iron. Iron ni dawa ambayo inaongeza joto kwa vitoto vidogo vya nguruwe, kwa sababu vitoto vinapokuwa vimezaliwa mara nyingi vinakuwa havina mafuta ya kutosha, kwa hiyo baridi huweza kuvisumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana ukadunga sindano hiyo kwa ajili ya kuongeza joto kwa vitoto vya nguruwe. Lakini pia lazima uhakikishe kwamba unaweka matandiko.
Huyu ni nguruwe aina ya Large White ambaye sasa ameshazaa vitoto 8 na bado anaendelea kuzaa. Vitoto vimezaliwa vikiwa na afya nzuri kabisa, ikiwa inaonekana ni mzazi mzuri wa white, lakini mbegu imechanganya. Vitoto vinanyonya maziwa ya kwanza ambayo yana colostrum yenye uwezo wa kuzuia magonjwa mbalimbali, na hapo lazima uhakikishe vitoto vyote vinanyonya kabisa. Na hakikisha vitoto vyote vina.
Picha ya nguruwe hiyo. Tena picha ya nguruwe sana. Hebu nione baba, nione baba. Hii picha ya nguruwe mabanda yo. Hii mweusi kichwa wako hii mweusi. Na aliye kule mweusi kuna bana mwingine.